Yeah, welcome back again hapa Home Radio Online kama kawaida katika kipindi chako pendwa kabisa Simulizi Zetu. Mimi ni Mr. Mzirai, natumaini kabisa uko vizuri, uko vizuri kiafya. Unaendelea na ujenzi wa taifa. Ya, kama kawaida karibu Home Radio Online tunakuletea kipindi cha Simulizi Zetu na tunaendelea na simulizi yetu ya Aonja Mauti Kabla ya Kifo. Aonja Mauti Kabla ya Kifo. Hii ni sehemu ya nne, na nakumbuka sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo tunaona Jay alikuwa ameota ndoto ambayo ilikuwa ni ya kutisha sana, ndoto ambayo ilimuogopesha na kumfanya kwamba aseme kwamba hataki tena kwenda shule ambayo dada yake Zainabu amemtafutia. Tukaona kwamba mzee Munyo akawa amekasirika sana na akamwambia, taka usitake, lazima shule utaenda. Hapo ndo tulipoishia. Sasa tuendelee. Tunaona baada ya vurumai hapa na pale, mzee Munyo akisisitiza kwamba Jay lazima aende shule. Wakati wakiwa anaendelea na malumbano hayo, Zainabu akawa ametoka chumbani kwake akiwa amejifunga taulo tayari kwenda kuoga kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Morogoro. Sasa alipofika ukumbini alishangaa kuona mlango wa chumba cha Jay ukiwa wazi. Akaamua tu kumuita kwamba Jay, Jay. Sasa alipomuita, sauti iliyotoka chumbani kwake kumjibu Zainabu ilikuwa ni sauti ya mama yake akimwambia kwamba tupo huku, hebu njoo, kuna kitu fulani kimetokea. Zainabu akashangaa, kumbe mpo chumbani kwa Jay, kwani kuna nini? Akamwambia wewe njoo, Jay ameota ndoto ambayo ni ya kutisha sana, kwa hiyo hebu njoo kwanza umsikilize. Zainabu akaenda akiwa anastaajabu. Alipofika chumbani akasalimiana na wazazi wake, kisha akamshangaa Jay akiwa amekaa kitandani huku amezunguka. Akamuuliza, akauliza, kulikoni, kuna nini jamani? Mama yake ndo alikuwa wa kwanza kueleza tukio lilivyotokea, akamwambia mdogo wako Jay hapa anasema ameota ndoto ya kutisha sana kuhusiana na shule ambayo unampeleka. Sasa tupo hapa tunaona kwamba anatueleza kwamba hataki kwenda hiyo shule na anataka kujaribu kumtafutia shule nyingine, ndio tuko hapa tunamsisitiza kumwambia kwamba hiyo ni ndoto tu. Wakati mama mtu akiwa amezungumza hivyo, mzee mmoja akaingilia akasema, hapana, yani haina haja ya kubembeleza, huyu lazima aende shule. Zainabu aliposikia hivyo akashangaa akasema, huyu Jay ana matatizo gani? Akamuuliza Jay, kuna tatizo gani? Akasema, yani wewe huwezi kuniambia kitu, usilete ushenzi wako hapa kutaka kukataa shule kiujanja ujanja. Shule lazima utaenda, taka usitaki. Zainabu naye akagongelea msumari wa moto kwenye jeneza la Jay. Akasema, piga ua garagaza, lazima ataenda. Lakini dada, anachojaribu kuwaeleza kina ukweli. Funga mdomo wako, shenzi kabisa. Yeye alipotaka kujitetea, Zainabu aliwaka, akaja juu akishirikiana na baba yake akasema, usiletee upumbavu kabisa, shule lazima uende. Yani umefeli darasa la saba, alafu tumehangaika kutafutia shule na bado unataka kuleta upumbavu. Eti ndoto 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 ndo nini? Shule lazima uende, usituletee maigizo, usituletee mambo ambayo hayaeleweki hapa. Mtoto mdogo unataka kukataa shule mapema yote hii? Shule lazima uende na gharama zote tumeshalipa. Baada ya Jay kuona kwamba hakuna ambaye alikuwa upande wake, kamlazimu tu ainuke na kutoka kitandani kwenda kujiandaa kishingo upande. Alichukua taulo lake akaingia bafuni kwa ajili ya kujimwagia maji. Wakati akiwa anaoga, ghafla ile ndoto ikamrejea tena kichwani mwake, yani ikamrejea, ikawa inarejea yani kwenye ubongo wake, jinsi ndoto ilivyotokea kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alishtuka sana, akajikuta amepiga tena kelele kwa sauti ya juu, lakini hakuna mtu ambaye alishughulika naye, kila mtu alikuwa tayari bize na mambo yake. Basi akaoga, alipomaliza akarejea chumbani huku akiwa ana raha kabisa. Yani ile safari tayari iliingia nyongo, yani hakuifurahia kabisa wala hakuitaka. Akafanya maandalizi yote, akavaa vizuri. Dada yake naye alikuwa tayari ameshajiandaa, kisha akaagana na familia yake tayari kuanza safari ya kuelekea Morogoro. Baada ya hapo wa kuagana kila kitu, akatakiwa maisha mema ya shuleni huko na akasisitizwa kwamba asome kwa bidii. Wakaanza safari, wakaondoka pale Tegeta kwa Bedui wakaelekea mpaka Mbezi. Walipofika Mbezi wakachukua daladala ambayo iliwapeleka mpaka Ubungo. Walipofika Ubungo pale walikumbana na harakati mbalimbali za wapiga debe pale Makonda wakianadi magari yao yanaelekea mikoani. Zainabu wala hakutetereshwa na kelele za wale wapiga debe, aliongoza moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha mabasi ya Abudi ambayo ni mabasi yanaelekea Morogoro. Akakata tiketi mbili kisha akaingia ndani ya basi na kuketi. Baada ya kuketi pale wakawa wanasubiria abiria waendelee kuingia huku wakibadilishana mawazo na watu wengine hapa na pale. Wakati mwingine pia akiwa wanatupia jicho runinga ambayo ilikuwa inaonyesha vipindi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa asubuhi hiyo. Kwa upande wa Jay hakuwa na raha hata kidogo. Alikuwa ameketi pale pembeni ya dada yake, lakini akili yake yote ilikuwa mbali sana kimawazo, yaani akili yake yote haikuwa eneo lile. Alikuwa anawaza huko aendako, alikuwa anaona kabisa kwamba sio sehemu salama, sio sehemu nzuri, yaani halisi kabisa eneo hilo ambalo anaenda kupelekwa litamgharimu, ni eneo ambalo litamsababishia matatizo makubwa sana. Alipojaribu kumgusia dada yake akamwambia hapana. Zainabu akazidi kuwa mkali, akasema hakamu huwezi kunidanganya kwa namna yoyote ile pale. Kisha akamuuliza, kwa nini mdogo wangu hutaki shule? Kwa nini unatumia mbinu mbalimbali kukataa shule? Lakini yeye akamwambia, dada, mimi sio kwamba nakataa shule. Kikubwa ni kwamba ninachokueleza mimi nahisi kwamba huko tunakoelekea kuna hali ya hatari sana ambayo itanikuta, kuna janga kubwa sana ambayo itanitokea. Kwa hiyo nilikuwa na shauri tu kwamba ni vyema mkaweza kuliepuka hili kabla halijanikuta. Sidhani kama ni vizuri mkanilazimisha kwenda huko ambapo sehemu sipataki. Zainabu akamwambia, hapana mdogo wangu, hiyo uliota ni ndoto tu, wala usiwe na wasiwasi kwa lolote. Ndoto haiwezi kuwa kweli. Kwa hiyo jaribu tu kufikiri na jaribu kuelewa kwamba hiyo ni ndoto tu uliota. Huku tunakoelekea ni sehemu nzuri, kwanza ni shule ya dini, hawezi kutokea mambo ya ajabu ajabu kama mnayoyasema. Kwa hiyo mdogo wangu, hakikisha kwamba unakifika kule unasoma kwa bidii. Haya mambo mengine mengine ya mchezo achana nayo. Basi je, hakuwa na namna yoyote, akaamua tu kutulia. Ilipofika saa 1 asubuhi safari rasmi ikaanza, gari likawashwa, au wakatoka pale Ubungo wakaanza safari rasmi ya kuelekea Morogoro. Walipita maeneo mengi, Chalinze, wapo wakaendelea na safari yao, na ilichukua takribani kama saa 3 kufika Morogoro. Walitumia kama muda wa masaa 3 njiani mpaka walipofika Morogoro. Walipofika Morogoro mjini, walifanya utaratibu bila kupoteza muda. Zainabu alitafuta gari nyingine ambayo ilikuwa inaelekea maeneo ya Kilosa huko, ambapo huko ndo kulikuwepo kuna shule hiyo ambayo alikuwa amemtafutia Jay. Wakaingia ndani ya gari na safari ikaanza rasmi. Walipita mashamba ya miwa ambayo yanapatikana katika mashamba ya huko Kilosa. Baada ya kama saa 4 na nusu hivi wakafanikiwa kufika katika shule ambayo ilikuwa ni ametafutiwa Jay. Walipofika pale wakaingia getini, wakaeleza kila kitu, wakakabidhi vitu vyote ambavyo vinahitajika, kisha wakapelekwa ofisini. Walipopelekwa ofisini, hali ikawa ni nzuri tu pale, risiti zote za benki zikakabidhiwa, utaratibu wote wa kumfanyia usaili mwanafunzi ukafanyika, na dada Zainabu akaamua kurejea zake Dar es Salaam na kumwacha Jay katika shule hiyo. Baada ya Jay kuachwa pale, patroni aliitwa. Patroni aliitwa na kukabidhiwa mwanafunzi wake na kuambiwa kwamba huyu ni mwanafunzi mgeni na kuanzia leo ni mwanafunzi wa hapa na tumeshamwandikisha kila kitu, nenda tu kampatie sehemu ya kulala na kila kitu kitaendelea kama kawaida. Je, alichukuliwa pale na patroni, akawa anaendelea kupiga hatua kuelekea bwenini. Majengo ambayo alikuwa anapita kidogo yalimshtua kwa sababu kila kitu ambacho alikuwa anakiona pale shule ni kitu ambacho kilifanana kabisa na shule ambayo aliiona katika ndoto yake. Yaani ndoto aliyoiota na mazingira ambayo alikuwa anayaona yalikuwa yanafanana kabisa. Yaani hakuna kitu ambacho kilikuwa kimepungua. Sasa alikuwa na hamu ya kufika lile jengo ambalo kwenye ndoto aliona kama vile lilikuwa linatiririsha damu na walitokea watu wawili ambao walimtisha sana. Kweli Mungu si Asumani bwana. Katika pitapita zao wakakutana na jengo moja hivi ambalo lilimshtua sana Jay. Jengo lile ni jengo ambalo aliliona kabisa kwenye ndoto aliyoiota. Ndoto ambayo aliiota jana yake ni jengo ambalo lilifanana vile vile. Alipotazama mlangoni, huwezi kuamini, aliona ule mlango ukiwa una michirizi ya rangi nyekundu. Yaani mlango ulikuwa na michirizi ya rangi nyekundu. Hali ile ilimshtua sana, moyo wake ulipiga paa na kuanza kwenda mbio. Yaani alitetemeka mwili mzima, akasema he, yale ambayo niliyaota ndo haya sasa yananikuta. Akawa amesimama pale ameganda kama mshumaa, akaendelea kutolea macho jengo lile na kutazama ule mlango kwa makini sana. Lakini Patron alimwambia, vipi, mbona umesimama hapo? Tuendelee na safari. Jay akawa na sita, anasema anataka kuangalia, akawa anaangalia vizuri, aseme kwamba je, ataona kile kichwa ambacho alikiona kinaning'inia pale, au je wale watu watatoka ambao waona kwenye ndoto? Lakini haikuwa hivyo. Alisimama pale kwa takriban dakika nzima, lakini hakuna chochote kilichotokea. Hakufanikiwa kuona kichwa cha binadamu kilichokuwa kinaning'inia pale kama alivyoona kwenye ndoto, na vile vile hakufanikiwa kuona kama watu walifungua ule mlango na kutoka. Lakini ule mlango ulikuwa na michirizi mekundu, yani michirizi kama ya damu ambayo ilikuwa imetapakaa mlango mzima.
Ile ilimpa sana mawazo, ikamfanya achanganyikiwe, ikamfanya ahisi kwamba inawezekana kweli ndoto yake ikawa ina ukweli ndani yake na siku si nyingi lazima yale aliyoyaota yatatimia. Kweli akaamua kuachana na ile, akaendelea na safari huku akiwa na hofu moyoni. Akapita majengo kadhaa, kisha wakaingia bwenini. Walipofika bwenini, Patoni akamkabidhi eneo lake na kitanda chake cha kulala, akamkabidhi kila kitu kinachohitajika kinachohusiana na masuala ya bweni, kisha akaondoka zake. Kuanzia siku hiyo safari ya Jay ya masomo katika shule hiyo ikaanza rasmi. Kwa wiki ya kwanza Jay hakuwa na marafiki kwa sababu si unajua mtu akiwa mgeni eneo fulani huwa mara nyingi ni ngumu kupata marafiki kwa haraka. Lakini kadri ya siku zilivyoendelea kwenda, wiki ya kwanza, ya pili, akaanza kupata marafiki na kufahamiana na wanafunzi wenzake wa hapa na pale. Katika kitanda alichokuwa analala, sababu ilikuwa ni kitanda cha double decker. Yeye alikuwa analala kitanda cha chini, na juu alikuwa analala rafiki yake mmoja ambao walikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili, na mwanafunzi huyo alikuwa ni anajulikana kwa jina la Doto. Alikuwa anajulikana kwa jina la Doto, ni mwanafunzi ambaye alikuwa analala naye kitanda hicho. Alikuwa ni kidato cha pili na Jay alikuwa ni kidato cha kwanza. Kwa kadri siku zilivyoendelea kwenda walizoeana sana na wakawa marafiki. Kwa hiyo wakawa ni watu ambao wanafuatana muda mwingi kwa pamoja, japokuwa walikuwa ni vidato viwili tofauti, lakini mara nyingi walikuwa pamoja. Katika ule urafiki wao, Jay akawa anataka kujua vitu vingi kwa sababu tayari Doto alikuwa ni mwenyeji pale, alikuwa ni mtu ambaye tayari yupo mwaka mzima, na akawa anajaribu kuuliza vitu vya hapa na pale, akiwa anajaribu kuwa mdadisi. Siku moja aliamua kumuuliza kwamba Doto, kwa marafiki yake Doto, kwamba kuna jengo moja ambalo aliona mlango fulani, na akajaribu kumsimulia ndoto ambayo aliiota siku moja kabla hajaja shule hiyo. Akamwambia kwamba nilishawahi kuota hivi na vile na vile, yani akamsimulia ile ndoto na akamwambia, na kwenye jengo ambalo nililiona likitiririsha damu, nilipokuja hapa niliona jengo hilo ambalo lilikuwa lina michirizi mekundu. Sasa nashindwa kuelewa pale kwamba kweli ndoto inataka kuja kuwa ni kweli au ni vipi, ambacho kitu gani ambacho kitatokea. Kwa hiyo na hofu na wasiwasi. Sasa hebu nieleze, kuna kitu chochote ambacho kilishawahi kutokea kibaya hapa shule kinachohusiana na labda na mambo fulani fulani au nini kinachoendelea, wewe kama mwenyeji? Kwanza Doto alishtuka sana kwa ajili kumuuliza swali hilo, akamshangaa akamwambia, kwa nini unaniuliza kitu kama hicho? Na hiyo ndoto yako imekuwa kwaje? Kwa nini uote ndoto kama hiyo? Na hilo swali lako kidogo linanitatisha na linanipa hofu, maana kuna wanafunzi chungu nzima walishajaribu pia kuuliza vitu kama hivyo na walishajaribu kwenda kwenye hilo jengo, lakini hali iliyowakuta huko haifai kusimulia. Je, alivyosikia hivyo akashtuka sana, akauliza, umesema nini? Kwamba kuna wanafunzi walijaribu kuulizia swala kama hilo lakini aliwakuta anatisha? Doto akamwambia, yani wewe je, yani tu wala usijaribu. Kwanza lile jengo huwa haruhusiwi kuingia mtu yoyote yule zaidi ya Sister Anna. Yani haruhusiwi kuingia mtu yoyote yule zaidi ya Sister Anna. Sister Anna anayezungumziwa hapo ndo alikuwa ni mkuu wa shule. Huyo ndo alikuwa headmistress wa shule hiyo hapo. Alikuwa kiongozi mkuu na alikuwa kiongozi ndio huyo ambaye alikuwa anaingia tu kwenye jengo hilo. Sasa je, aliposikia hivyo akashtuka akasema, kwa nini Sister Anna tu peke yake ndo anaingia kwenye jengo hilo? Kwani lina nini? Doto akamwambia, mimi mwenyewe sielewi lina nini, lakini na wanafunzi wengi ambao walikuwepo hapo walijaribu kuingia humo, walianza kudadisi kama huu na wakajaribu kuingia, kwa sababu pia kuna maneno maneno waliyasikia kwamba huenda huko kuna mali au kuna vitu fulani vya ajabu ajabu, nao wakataka kuhakikisha. Lakini kilichowakuta ni kwamba waliambuliwa kufukuzwa shule au kufanikiwa kuchukua chochote au kufanikiwa kuingia kabisa ndani humo. Kilichowakuta ni kwamba walifukuzwa shule kwa sababu huyo Sister Anna yupo kama vile, yani utafikiri ana majini, maana huwa anahisi kwamba kuna kitu kinataka kufanyika katika jengo hilo. Kwa hiyo mara moja huwa anafika na kukabiliana na wanafunzi ambao walitaka kuingia katika jengo hilo. Kwa hiyo nakuomba tu wala nakusihi, wala usijaribu hata siku moja kujaribu kuingia au kumuuliza mtu yoyote mwingine, kwa sababu ukiwauliza watu tofauti na mimi, mtu anaweza kwenda kukuchomesha. Kwa hiyo tafadhali je, naomba uachane na hilo. Je, alivyopewa onyo hilo, lakini yeye bado hakusikia, akasema hapana, kama kuna kitu kama hicho, lazima na mimi nifanye uchunguzi wangu, lazima nifanye udadisi. Pengine yale ambayo nilikuwa nayaota niliyaota siku moja kabla sijaja hapo, pengine yana ukweli ndani yake, huenda yakaja kutokea kweli. Kwa hiyo lazima nitafanya juu chini na nitahakikisha kwamba naenda ndani ya jengo hilo kwenda kuangalia kuna nini. Je, alivyozungumza, je, alijisemea maneno hayo kimoyomoyo na alijiapiza lazima afanye jambo hilo, lazima azima yake itimie.
Sasa Doto akawa anamshangaa, kwanza akamuuliza, kwa nini unaamua kuchunguza? Kwa nini unauliza vitu kama hivyo? Nini unachokitaka zaidi kuhusiana na hilo? Yeye akamwambia hapana, nimeamua tu kuuliza kwa sababu tayari nishakwambia niliota kitu kama hicho kwenye ndoto. Kwa hiyo nimeuliza tu ili niweze kufahamu labda kama kuna chochote kitu au kinachoendelea. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Akamwambia lakini kama usijaribu hata siku moja kuingia kwenye hilo jengo, usijaribu na kusii kabisa, maana utafukuzwa shule ama inaweza kukuta mambo mengine ya hatari zaidi, yapo ambao watu waliyakuta hapa. Kwa hiyo nadhani kama ni jambo jema wewe kulifuatilia kiundani. Kwanza ni mdogo na mambo mengine ya watu hayahusu. Yeye alivyoendelea kusikia onyo hilo, akawa anasema lazima kuna kitu na lazima nitafanya juu chini nihakikishe naingia kwenye jengo hilo na nijue kuna nini. Basi siku zikazidi kwenda, Jay akiwa katika mipango yake ya kutaka kuingia katika jengo hilo, yani alishajiapiza akasema ni lazima, ni lazima tu ataingia. Kwa hiyo akawa katika mipango mbalimbali ya kidadisi, akijaribu kuangalia kwamba atawezaje kuingia katika jengo hilo, mlango je unavyofungwa, atawezaje kufungua na kuweza kuingia. Na nia yake tu ilikuwa ni kuangalia kama kuna chochote ambacho kipo, kwa sababu kwenye ndoto yake aliota kuna watu walitoka katika jengo hilo na wakamfuata na kumtisha. Sasa alitaka kujaribu kuingia na kuchunguza kujua kama je, ni kweli kuna watu ndani ya jengo hilo ama vipi, kwa sababu anaamini vyote alivyoviota lazima vitakuwa ni vya kweli. Kwa hiyo akanaendeleza harakati zake, akanaendeleza udadisi, uchunguzi, akijaribu kujipanga hapa na pale, akijaribu kutafuta siku ambayo ataingia katika jengo hilo. Basi siku zikazidi kwenda, siku zikazidi kwenda. Sasa siku moja majira ya jioni hivi, akiwa katika uchunguzi wake, ikawa ni majira ya saa 12 hivi, akawa amesimama karibu na jengo hilo. Amesimama karibu na jengo hilo, nia yake ilikutaka kujua kwamba mlango huo huo unafungwa kwa nini. Je, unafungwa kwa kufuli labda kawaida au ufunguo tu kawaida unaofungwa kwa kitasa au vipi? Kwa hiyo akawa amesogelea mlango huo. Kusogelea mlango huo, akataka kuugusa hakikishe kama umefungwa kwa sababu pale kilikuwa hakionekani kitasa cha kawaida, kilikuwa hakionekani, kilikuwa inaonekana kama ni mlango tu umeegeshwa. Lakini sasa akataka kuangalia huu mlango unafungwa fungwaje, sioni kama kuna kufuli ambayo inafungwa hapa au nini. Kwa hiyo akataka kujaribu kuchunguza hiyo. Sasa wakati ameugusa tu ule mlango, ghafla akasikia kelele nyuma yake ikisema, "Hey, yo, toka hapo, toka, achana na huo mlango, pumbavu, unafanya nini hapa?" Ile sauti ilikuwa ni kali sana. Geuka nyuma hivi, alikuwa ni Sister Anna ambaye ndio mkuu wa shule. Hapo mapigo ya moyo yakapiga kwa kasi ya ajabu. Yeye alishtuka sana. Yaani ilihisi kama vile leo ndo mwisho wangu wa shule. Akatoka mbio. Alipotoka mbio huku, Sister Anna akaendelea kuvurumisha kelele akisema, "Yaani nimeshakufahamu wewe ni nani na utanikoma. Yaani nakwambia nitakufuatilia popote pale. Nimeshakufahamu wewe ni nani. Nani amekwambia uje hapa? Yaani nakuhakikishia kwamba sidhani kama utakuwa na shule, pumbavu wewe. Nimeshakujua kabisa wewe ni nani." Sister Anna alipiga kelele sana. Yaani alivurumisha maneno makali na sauti ya juu kwenda kwa Jay. Jay alikimbia sana. Yaani alipatwa na hofu ya hali ya juu. Yaani alikimbia kwa spidi ambayo haielezeki. Je, nini kitaendelea? Endelea kutune Home Radio Online kama kawaida HRO. Mimi ni Mr. Mzirai, stay tuned.